Ni mwezi wa Valentines ama mwezi wa wanaopendana, na hawa wapendanao wanazidi kuonesha mapenzi kila siku, au sio? Utafahamu tarehe 14 kuna mengi sana yalitokea, na tulikuwekea hapa karibia kila kitu ambacho mastaa mbalimbali walikuwa wanakishare huko mitandaoni kuhusiana na siku ya tarehe 14. Lakini vile vile tarehe 15 tukakueleza kuhusiana na Esma ambaye na mpenzi wake waliamua kuichagua siku hiyo na kuona kama ni siku ya watu wazima kusherehekea siku ya wapendanao, unaona na kusema kwamba tarehe 14 ilikuwa siku ya watoto. Hayo ni maneno ambayo Esma aliandika by the way kwenye page yake. Hiyo story tulikuwekea hapo, au vipi? Sasa imekuwa ni zamu ya Lulu na mpenzi wake Majizo ambaye yeye anapenda kumuita Baba G, na Majizo mwenyewe anamuita Lulu Mama G. Unaona wao wameweza kuonesha kile ambacho wamekifanya kwenye msimu wa wapendanao baada ya kupiga kimya tarehe 14, tarehe 15 hawajaposti chochote kile kuhusiana na mapenzi. Unaona so wameona leo tarehe 16 kuweka hizi video, na hizi ni video ambazo Lulu ameweka kwenye akaunti yake ya Instagram. Alafu akaandika tu, tafadhali pangusa ama swipe mpaka mwisho uweze kujionea mapenzi yanavyonitatiza. Special dedication kwa Baba G ilivyonipa shida sana kutunga. Kuimba ndo usiseme mpaka na kupaliwa juu. Hashtag happy new month. Sasa hizi ni videos ambazo ameziweka zikiwa zinamuonesha wakiwa kwenye maeneo fulani vya kujidai, Lulu pamoja na mpenzi wake Majizo ambaye ni mmiliki wa kituo kikubwa kabisa cha radio cha EFM. Na unafahamu wamekuwa hawaoneshi sana mambo haya, unajua ni watu ambao wamekuwa wana mambo yao mengi sana kimahusiano, hawapendi sana kuyaonesha mtandaoni. Zaidi zaidi tu mambo yao mengi wanayafanya huko low key ama kimya kimya. So kwenye mwezi huu na wao wameamua kwamba waweke hizi videos na nini kuonesha kwamba bado wako pamoja na mapenzi yao yanaendelea kama kawaida. Na kwenye mwezi huu vile vile hawajabaki nyuma na wao wameweza kusherehekea, au vipi? Kuna video ambayo Lulu ameiweka mwishoni hapa, sitaiweka kwa sababu ni video ya jamaa ambaye ni ya kuchekesha lakini sio nzuri sana, unaona ya jamaa ambaye anajaribu kuimba lakini kidogo anashindwa, na ndio maana Lulu akaandika hapo kwamba ukitazama video hii ndio utajua yeye alivyopata shida kumuimbia mpenzi wake kwenye siku hii ya Valentines, kwa sababu anasema aliandaa special dedication ama wimbo maalum. Kwa hivyo aliutunga, lakini mwisho wa siku akachemka kwenye kuuimba. Kwa hivyo kuchemka huku ndo kama alichokifanya huyu jamaa ambaye sitamuonesha hapa kwa sababu hii sio video safi sana kukaa kwenye maeneo kama haya, au sio? Ukitaka kuitazama ipo kwenye akaunti yake yeye mwenyewe Lulu, so unaenda huko anatumia Elizabethmichael. Lakini niseme tu kwamba unafahamu wamekuwa wakipondwa sana mtandaoni, especially Lulu mwenyewe ambaye amekuwa akishambuliwa sana, watu wakimwambia kama pete inaozea kwenye kidole, umevishwa muda mrefu, hujaolewa na nini. Lakini mwisho wa siku wao wamekuwa ni watu ambao hawapendi sana kuonesha vitu vyao, na kama Lulu akijisikia kujibu basi atajibu katika njia fulani hivi ya utani, unaona Lakini mwisho wa siku wako pamoja na mapenzi yanaendelea, na unaona kabisa ni watu ambao wanaonesha wameshibana kwenye mahusiano yao. So happy Valentines kwao tena, kwa sababu tuko kwenye mwezi huu wa wapendanao, na wao leo hii siku ya tarehe 16 wameiona ni siku special ya kuonesha kile ambacho walikifanya kwenye mwezi huu wa wapendanao. Au vipi? Una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
Happy Valentine's, babe.